Sana TV.
Kukosa kuwa na shekhe wako wa kuongoza, maana yake wewe lazima utaongozwa na sheitani tu, utaingia katika, utafanya makosa, utafanya madhambi ambayo lazima kuangamize, lazima kuangamize. Katika mada iliyopita nilizungumzia ulazima wa kuwa na mlezi. Nilizungumzia ulazima wa kuwa na mlezi katika dini ya Uislamu. Kwa nini ni lazima uwe na mlezi? Na tukajaribu kujenga hoja mpaka tukasema wewe kwa kwako Muislamu lazima uwe na mlezi, na mlezi yule ni lazima kwa kila mtu. Na tukafikia kusema kwamba hata kama ungekuwa alimu mkubwa namna gani, kama Imamu Shafi'i ambaye ni mtu mwenye elimu kubwa kabisa, Ahmad bin Hanbal ambaye alikuwa ni elimu kubwa, lakini bado alikuwa na mlezi. Alikuwa na mlezi. Kwa maana hiyo, mtu kama mimi Hassan Chizenga nikidai kwamba najitosha pasi na mlezi mimi, basi nimekwisha mimi. Ikiwa Imam Ahmad bin Hanbal ana mlezi, Imam Shafi'i ana mlezi, mlezi wake alikuwa ni Shaiban ar-Rai, ambayo Shaiban ar-Rai yeye Imam Shafi'i alikuwa akienda kukaa kwake kama mtoto mdogo anefundishwa na akielezwa kila kitu, na akienda kuuliza maswali ili ajibiwe. Na walipokuwa watu wakimwandama Imam Shafi'i kumuuliza, kwa nini unakwenda kukaa kwa huyu mchunga kondoo huyu, kumuuliza maswali hali ya kuwa wewe ni alimu mkubwa kama hivyo, aliwajibu akasema, ndugu zangu, hakika huyu kadiriki jambo ambalo sisi tumeghafilika nalo. Sasa katika mada yetu ya leo tunaendelea kulikokoteza, kwa sababu kwanza ni jambo ambalo katika vichwa vya waumini halipo, yani wala haiwasumbui. Kama mtu kuona kwamba mimi sina mlezi, si jambo la kumsumbua mtu. Karibia kila Muislamu, hata si hapa leo kama tungetoa maiki tukampa kila mmoja asema hata mimi kwa sisi kama kuna ulazima huo, najiendea msikitini na swali na zangu nyumbani, nasubiri siku ya kufa nazikwa. Ndio karibia kila muumini jinsi alivyo, lakini usahihi ni kwamba lazima wana ulezi. Sasa tukaona pamoja na ufafanuzi mzuri tuliofanya katika mada iliyopita, tukaona ni vizuri ufafanuzi huo tuongeze. Ufafanuzi huo tuliofanya katika wiki iliyopita tuongeze kwa kutaja mambo mengine ya nyongeza yenye kutia nguvu kwamba je, hii rai, maana kuna rai nyingine ni mpya za jana za juzi. Je, hii rai kweli ilikuwemo katika historia ya Uislamu? Imo hii rai ya kwamba lazima mtu awe na mlezi ilizuka alafu ikakatika, ama ipo moja kwa moja? Sasa hapa leo tumeleta kauli za maulamaa na muhadithin za ulazima wa ulezi. Maulamaa kama tunavyojua ni nani, na muhadithin ni wale watu ambao walijihusisha sana na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuzihakiki na kuzifuatilia. Sasa lengo letu katika hilo ni kuzidi kuikomaza hii fikra, na ninachokusudia baada ya kuzungumza mada hii na kuimaliza, basi kila mmoja awe ana haja hiyo kwa Mungu. Kwa Mungu nimeambiwa kwamba kuwa na mlezi ni jambo muhimu na la lazima. Mungu, naomba uniongoze nimpate mlezi.
Na kama yupo ambaye unamwona kwamba anakufanana kulea, basi kuwa naye karibu. Na wiki iliyopita tulieleza sifa za mlezi huyo zikoje. Katika kipindi hiki tutalazimika kutoa mifano hai toka kwa maulama wa umma huu, maulama wa umma huu waliotangulia huko nyuma, karibia katika kila zama. Tutataja kwamba katika zama hizi alimu fulani alisema hivi. Ikhtisaran, hatutokuwataja maulama wote, maulama wote ni wengi sana, lakini tutataja nubdha ya hao maulama na misimamo yao juu ya kwamba kila mtu lazima awe na mlezi. Na kabla sasa sijaanza kuzitaja, wewe mwenyewe utahisi kwamba kuwa na mlezi tayari wewe ni kubanwa, kwamba una mlezi hii ni dalili kwamba wewe utakuwa uko katika umebanwa, sio huru hivyo ambavyo wewe mwenyewe unapenda uwe. Kwa hiyo moja kwa moja utajua kwamba ni kitu ambacho kitakupeleka mahali pazuri. Tutafanya hivi ili iwe ni hoja ya wazi kwa yoyote anayefuatilia mada hizi, aamini kuwa ulazima wa kuwa na mlezi kwa Muislamu umekuwa ni jambo ambalo la mwendelezo, lilikuwepo tangu zama za Mtume na karibia katika kila zama zimeendelea kuwa hivyo, na mpaka katika zama zetu za sasa ambazo kwa bahati mbaya limekuja wimbi fulani la falsafa fulani kwa ajili ya malengo fulani. Falsafa hizo zikafifiza wazo hili na likatia rai ambazo kama za kupinga kuwa na kitu kama hicho, mpaka ikaonekana kwamba kuwa na kitu kama hicho ni kutoka nje ya dini, hali ya kuwa kuwa na kitu kama hicho ndiyo kushikamana na dini. Kwa hiyo wala si mada ya kitoto, ni mada ambayo haswa yahtaju ila munakasha na kufuatilia. Kauli ya kwanza ambayo tukaitaja ni kauli ya Ibn Hajar al-Haythami au al-Haytami. Yeye na yeye huyu alimu mkubwa anatilia mkazo kuwa mtu lazima awe na mlezi. Anasema katika maandishi yaliyokotiwa, kwa sababu ni alimu ambaye ameishi, amefariki mwaka 974, mwaka 974, yani karibia miaka 500 iliyopita ndio ameishi huyu ambaye ninataja rai yake hapa, ambaye Al-Haytami anasema walhasil anna al-aula bisaliki qabla wusuli ila hadhihi al-ma'arifi an yakuna mudiman lima ya'muruhu bihi ustadhuhu al-jami'i litarafai sharia wal haqiqa. Anasema ukweli ulivyo ni kuwa lililo bora kwa mshika njia ya elimu ya tazkia ya kuitakasha nafsi kabla ya kufikia katika maarifa hayo yaliyokuwa makubwa, anatakiwa awe ni mwenye kudumu katika utekelezaji wa yote anayoamriwa na mwalimu wake aliyobobea katika nyanja zote mbili, nyanja ya sheria na nyanja ya elimu ya hakika. Hapa kumetajwa vitu viwili kwa wale wanafunzi wa madrasa waweze kujua. Ilmu sharia na ilmu hakika ni elimu mbili na zote ziko katika dini. Elimu sharia ni hii ambayo mnaisoma, mashekhe wanawafundisheni fiqhi nini, fiqhul muamalati na ilmu za ibadati, hizi awamiri ambazo tulizokuwa nazo kama vile kuhiji, kufanya nini, kuswali, kuosha maiti, kufanya nini, ile zile ni elimu sharia ambazo mtu lazima awe nazo. Hatusemi kwamba hizi aziache, sawa? Si mnanielewa? Hapa somo la leo limekaa kitaalamu zaidi kuliko kukaa kimawaidha, mnanielewa eh? Kwa hizi elimu hizi fiqhi mnayosoma, fiqhul muamalati na fiqhul ibadati, zote hizi zimo katika kundi ya ilmu sharia. Ama ilmu alhaqiqa ambayo inaitwa ni ilmu alhaqiqa, hii katika misingi ya dini yetu, kama mnavyojua kuna arkanul Islam ambayo ndio utapata fiqhul ibada, utaipata humo katika fiqh hiyo. Alafu kuna arkanul iman, Ukienda kwenye arkanul iman huko utapata ilmu la aqida, yani itikadi yako. Ndio maana ina nguzo tofauti. Utakuta kuna nguzo za Uislamu 5, lakini nguzo za imani 6. Sasa kwenye nguzo za imani hapo utapata ilmu mutakadati ya aqida, yani kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini siku ya mwisho, kuamini vipi, kuamini qadar, mjadala mwingine khairihi wa sharrihi na nini. Lakini ilmu alhaqiqa ni inapatikana katika nguzo za ihsan. Kama mnajua ile hadithi ya Mtume ambayo alikuja mtu akakutana na Mtume akaweka magoti yake pamoja na magoti yake, wakazungumza, wakaulizana, kaambia nguzo za imani ngapi, akazitaja nguzo za Uislamu za imani za Uislamu ngapi, afa akamuuliza mal ihsan, ihsan nini? Sema ntaabudallah kaannaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Sasa yani ufikia ilmu alhaqiqa bimaanaka, yani utakuwa unamwabudu Mungu humuoni, lakini kama unamuona. Kwa hiyo unakwenda kwenye uhakika na yaqini zaidi. Aha. Sasa anasema lazima huyo shekhe wako ambaye atakuwa anakulea, anasema huna budi, lazima uwe na mtu kama anakulea ambaye amezijua elimu zote mbili, elimu ya sheria na elimu ya hakika. Fa innahu huwa at-tabibu al-a'zam, kwani huyo ambaye amefikia katika kiwango hicho, yeye ndio daktari wako mkuu kutokana na vionjo vyake kimaarifa na hekima alizozipata. Huyu ni lazima kila mtu awe nayo. Anasema nani hayo? Anasema al-Imam al-Haytami. Haya maneno yameandikwa na Ahmad ibn Hajar al-Mutawaffa sana hiyo niliyoitaja hapo. Kwa hiyo unamkuta huyu ni alimu mkubwa ambaye anategemewa, anaeleza kwamba lazima uwe na mlezi, lakini sisi hatuna walezi, tunaishi kienyeji. Lau kama utauliza kwa nini zama zetu zimekuwa hivi zilivyo, basi jibu lake sahihi imekuwa kukosa mlezi ndiko kulikofanya tuwe hivi tulivyo. Ninachokusudia nini? Nakusudia kujua ulazima wa jambo hilo, sio sawa sawa kwenda ovyo. Angalia hata katika madojo ya kareti ya nini, watu ambao wanajifunza lazima wanakuwa na senpai wake, kiongozi wake. Akimwambia simama, anasimama; ametenda, anatenda. Unaona? Sasa waje wewe ni muumini ambaye huna mlezi. Hali mwingine ambayo tutaeleza habari zake, tutamkoti hapa, ni Fakhruddin Razi ambaye yeye aliishi karne ya 6. Fakhruddin Razi ambaye aliishi karne ya Fakhruddin Razi ana mambo ya ajabu. Yeye ni katika watu ambao walikuwa na ilmu al-kalam, wanaita ilmu al-kalam, mtakuja kuijua matalaba, ni ilmu ya kama ya falsafa fulani hivi ambayo iliingia katika Uislamu kipindi hicho. Akawa ni bingwa sana katika elimu hiyo, na baadaye akaiona kuwa ni upuuzi mtupu. Kitu chochote ambacho hakikupelekei katika kumjua Mungu zaidi na kumwabudu vizuri, hicho ndio ilmu la yanfa. Inaweza kuwa ilmu la yanfa, japo hatusemi kama ilmu kalam ni moja mbaya mbaya moja kwa moja, kwa sababu mtu anaweza akaisoma ili aweze kuulinda Uislamu pale utakaposhambuliwa kupitia kwenye hiyo ilmu kalam. Tusiweke sana kichwani mwetu kwa msawa wetu wa ilmu tuliokuwa nao, tuache tukamsikilize yeye mwenyewe baada ya kuishi kwenye elimu hizo nyingi. Labda kitu kimoja kingine ambacho nataka nikieleze ili kila mmoja akijue ni kwamba elimu hii ya tazkia ambayo tunaisema na mpaka ikupelekee wewe uwe chini ya ulezi wa mtu, ni elimu ambayo mtu anaidiriki baadaye umuhimu wake. Yaani kama vile Sisi wote watoto vijana, si tulivyo, tunaweza kujidhania tuna akili sana, lakini tukishafikia si ni baba, tunahisi kwamba mtoto unabidi umchunge sana tangu udogo. Yani, lakini elimu hiyo wewe unakuja kuikubali baada ya wewe umeshavuka sana. Ukivuka sana ndipo sasa hapo unajua la, kumbe bwana ningewahi pale baba alipokuwa akinambia amka nenda shule, kumbe alikuwa na maana yake, usichezee hiki, kumbe ana maana yake, nisiwe na simu, kumbe ana maana yake. Lakini wakati ule ambapo wewe uko katika kiwango hicho unakuwa unaona kama ni upuuzi, na ndivyo ambavyo sisi tunavyoona, tunadhania kwamba tuweza kutosha si wenyewe, lakini hatutoshi. Imamu Fakhruddin Razi alifikia kusema nihayatul iqdami luquli iqalu wa aktharu sa'yul alamin dalalu wama jamana wamastafadna fi turi umrina siwa an jamana qila wa qala. Akaponda elimu yake aliyokuwa inamshughulisha mwanzo, na baadaye sasa atasema maneno hapa. Ukiyaona haya maneno utaona katoka kwenye ule ujinga mwanzo. Anasema ujanja wa mwanadamu na fikira zake, akili ambayo anaiona kwamba aweza kumtosheleza, ufundi wake mwisho wake ni kugonga ukuta. Na nyendo nyingi za binadamu wanazozifanya nyingi zoo ni upotevu mtupu. Hatuna tulichopata faida wala tulichokusanya katika maisha yetu yote, ila kusema fulani kasema na fulani kasema. Anaona ni upuuzi kwa sababu haumrejeshi katika kumjua Mungu wake na kumtii Mungu wake, sana sana ni kukindana tu. Sasa hapa tutamkoti katika elimu Fakhruddin Razi, katika elimu hii ya tasawuf ama ya tazkia au elimu ya kujitakasha, anasema qala ba'dhum, anaeleza katika kitabu chake cha tafsiri, wamesema baadhi ya maulama annahu lamma qala, kwamba Mungu pale aliposema ihdina siratal mustaqim, Mungu aliposema tuongoze, si ndivyo tunavyosema kwenye tu katika kuswala tunaswali sema ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Mungu hakutosheka na kusema hivyo. Kwani ukishamwomba Mungu akuongoze njia iliyonyooka si imetosha? Kisha kuongoza Mungu si basi, unataka nini tena? La, Mungu hakutaka kuishia hapa, akisema siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Kwani ihdina siratal mustaqim haitoshi kwamba niongoze njia iliyonyoka mpaka Mungu aamue kusema njia ya wale uliowaneemesha? Maana yake Mungu kataka kuna watu lazima uwafate nyendo zao. Sirata alladhina an'amta alaihim. Wa hadha yadullu ala anna almurida la sabila lahu ila alwusuli ila almaqamat ila maqamati alhidayah wa mukashafati an-nafsi wal mukashafa illa idha iktada bi shaykhin yahdihi ila sawa'i sabil. Maana maneno haya nini? Nasema wamesema hivi baadhi ya wale waliopewa elimu kwamba Mola aliposema tuongoze njia iliyonyooka hakutosheka na usemi huo, bali akaongeza kwa kusema njia ya wale uliowaneemesha. Kusema hivi kunatujulisha kuwa muridi yeyote, yani mtu yote mwenye kutaka kuongoka na mwenye kutaka shekhe wake amuongoze, hana ujanja wa kumfikisha katika makamu ya uongofu. Yani huwezi kufika katika makamu ya uongofu ukaongoka ukweli wa kuongoka na kuwekewa mambo wazi, yani kuchunjukiwa shaka zikakuondoka, ukawa na yakini katika ibada, ila pale utakapomfuata shekhe atakaye kuongoza katika njia iliyonyoka. Huyu Fakhruddin Razi ambaye ameishi karne chungu mzima alizoishi kwa nyuma. Sasa unaona kwamba lazima, lakini leo kama utaiuliza jamii yetu ya leo, wewe shekhe wako nani kuongoza? Unamkuta tu kama tena watu wamekuwa jeuri. Shekhe gani? Mimi sitaki mama shekhe hao ndio wamekuchelewesha. Mimi nanitosha Qurani na Sunna. Wewe utaiwezaje Qurani na Sunna wewe?
Wenzako ili waijue Qur'an na Sunna wamesoma, wamehifadhi. Sasa wewe mwenzangu mimi ambaye hata msahafu nikikupa usome uwezi, utadai vipi kwamba unajua Qur'an na Sunna? Kwa hiyo hili ndio nataka nisisitize. Ninachotaka tu, hata kama wanaonisikiliza ni wachache, basi hawa wachache wajue kwamba wanatakiwa wafanye nini. Watakiwa hivi hivi. Yaani katika falsafa hiyo mimi naamini kwa faida ambayo naijua ya kwamba lazima uwe na mlezi. Baada ya kufariki wazazi wangu wakawa hawapo, wewe una wambakia mashekhe zangu ndio nafaka ndio wazazi wangu, lazima kuwa kuna mtu ambaye unamuogopa. Sasa kuna mtu ambaye akwambia acha, unaacha. Ukimkosa huyo umeharibikiwa. Sasa katika maisha ya kawaida tu, hayo itakuwa katika dini. Alimu mwingine ambaye tutamkoti maneno yake ni Ibn Abi Jamra. Ibn Abi Jamra yeye anaeleza sasa, yeye kidogo anakutupa mfano ambao ukiuangalia unaona uko sawa. Kivipi? Kweli unajua mambo ibada zikoje, kitu gani ufanye na nini, lakini maswahaba walipokuwa zama za Mtume walikuwa hawafanyi kitu mpaka wamuulize kwanza Mtume, japo kwamba anajua kwamba kuamka msimu usiku ni bora, kufunga ni bora, kupigana jihadi ni bora, lakini akitaka afanye jambo kama hilo akimfuata Mtume ili amweleze, anamuelewesha. Sasa katika hadithi imepokewa kwamba jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alitoka mtu kwenda kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, fastadhanahu fil jihadi, akamtaka idhini kwamba yeye anataka kwenda kupambana jihadi. Faqala, akasema Mtume kumjibu huyo mtu, kwanza niwaulize kabla sijaenda, jihadi ni jambo zuri sio jambo zuri? Linaingiza peponi, aliingizi peponi? Ingiza peponi. Mpaka unafikia kitu gani zaidi ya jihadi? Kwa akili ya kawaida utaona kwamba hakuna kingine kama jihadi. Haya imekuijia nafasi ya kwenda kupigana jihadi. Mnanisikia vizuri lakini au speaker nasumbua? Nasikia vizuri yake. Kuna haja tena kwenda kumuuliza kiongozi wako? Tayari umeambiwa wajahidu fi sabilillah, piganeni jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kuna tatizo tena? Lakini sahaba huyu alipotaka kwenda kupigana jihadi, kwa sababu anajijua ana mlezi, alikwenda kumuuliza Mtume. Fastadhanahu fil jihadi, akamtaka idhini ende akapigana jihadi. Faqal, akasema ahayun walidak, je, wako hai wazazi wako wawili? Wewe unataka kwenda kupigana jihadi, wazazi wako wawili wako hai? Qala naam, akajibu ndio. Sasa msikilize Mtume anavyomwelekeza yule anemlea. Fafihima fahajahid, usiende kupigana jihadi, nenda kawalee wazazi wako wawili. Jihadi yako wewe ni kuwalea hawa wazazi wawili. Haya, niambie, baba yako sasa hivi sasa watoto wetu wanachukuliwa, wengine ndio hao wako Msumbiji huko, wengine wako Somalia, wamewaacha mama zao. Kama mmoja wapo ambaye nilikuwa napambana naye kuweza kumrekebisha, mama kazaa mtoto mmoja tu, hakuzaa mtoto mwingine. Yule mtoto kafikia umri wa kama miaka 16, 17, 18. Mimi nataka kwenda kupigana jihadi bwana. Mama analia, mwanangu. Ukichukua mfano ukaweka kwa hapa, unahitaji mlezi. Ni kweli unaitaka pepo, lakini pepo yako utaelekezwa na mlezi. Tazama alivyomwambia mtu, fafihi mafajali, kama wazazi wako wawili basi wapo, achana na hiyo jihadi yako babako na mamako.
Yako ni babako na mamako. Kwani hiyo pepo unayoitaka anaitoa ni Mungu, na Mungu ndiyo kakuamrisha uwe na mlezi. Angalia Mtume alivyoelekeza hapo. Kwa kichwa chako wewe unaona kwamba usahihi ni mama anataka maji ndoo chooni, umbebee umpelekee chooni, baada ya kwenda kule ukapigana jihadi ukatwa shingo. Wewe unaona ipi kazi hapo? Tukubali kwamba hii kazi ya dini inahitaji mlezi, la sivyo unaingia motoni baada ya kuingia peponi. Katika zama za Mtume, hapana, zama za Umar ibn al-Khattab, sahaba Amir al-Mu'minin, ilipokea mtu mmoja, yeye alikuwa na baba na mtoto, mtu yani baba mtu mzima. Sasa kuna mtu anaitwa Kilabu. Huyo Kilabu anataka pepo, nyemkwa nyemkwa ataka pepo. Mimi nataka niende kwenye jihadi bwana, sijui na nini. Baba ambia mwanangu bwana, enda wapi mimi sasa kwa hivi nilivyo wewe? Akakataa, basi akaondoka. Yule baba alitunga shairi, nilisoma ile shairi kidogo mlielewe. Anasema liman shaykhani kad nashada kilaba kitab Allah in hafidha alkitaba unadihi fawallani kafahu fala wa abi kilabi ma asaba. Anasema hivi huyu Kilabu kamwachia nani hawa wazee wawili? Eti adai kaisoma Qurani. Ki Qurani gani aliyoisoma mpaka anatuacha hivi? Tarakta abaka murahashatan yadahu wa ummuka la tasghi laha sharaba. Umemwacha baba yako kapooza mikono, akishika kitu hawezi kukishika, na mama yako tangu uondoke hana kinywaji anywacho akakiona kitamu. Wewe umesema umekwenda kwenye jihadi. Fa innaka waltimasa al-ajri min ba'di kabaghi al-ma'i yabtaghi saraba, hakika wewe na kutaka eti upo ulipwe na Mungu baada ya kunitupa mimi. Wewe ni sasa na mtu ambaye mwenye kiu ameona meto linametoka njiani akaamua ende akalikimbia linywe asipate kitu. Utolipwa chochote na Mungu. Sasa unahitaji katika vitu kama hivi uweze kuwa na mlezi, na mambo ya ulezi yako mengi. Inawezekana pia nitakupa vitu vidogo vichache vichache. Sikatai mtu kuwa na elimu sana, ukana digrii ya kwanza ukachukua digrii ya pili. Juzi nimemwona mtu mmoja ana digrii sijui 17 anahojiwa. Mimi kwangu naona kama upuuzi tu. Sasa digrii zote hizo lini utazifanyia kazi? Wewe si kwa elimu yako utaingia peponi, bali kwa vile ulivyofundisha watu wakanufaika ndivyo utakavyoingia peponi. Sasa unamaliza umri wote unakusanya shahada, halafu lazima kuwa kuna mrabi akuangalie wewe, akuangalie yule mlezi. Wewe kwa jinsi ulivyo, umma wetu tunahitaji msomi kwa kiwango cha elimu uliokuwa nayo wewe. Wewe kaendelee kusoma kwa sababu kakufuatilia, na pale atakapokuambia hivyo ndivyo. Lakini pia anaweza akakuona kwa elimu yako wewe jinsi ulivyo na namna na kiburi ambacho nakuona kitakunyemelea na fakhfakha utakayopata wewe. Ukisoma sana utaingia unakwenda motoni wewe. Wewe kafanya kazi fulani, ndio mlezi atakafanya, atafanya vitu kama hivyo kutokana na vile anavyokuona. Sasa katika hadithi hii alimu huyo anasema wa fihi dalilu ala anna ad-dukhula fi suluki wal mujahadati as-sunnatu fihi an yakuna ala yadi arifin bihi fayurshiduhu ila ma huwa aslahu fihi. Asema katika hadithi hii kuna dalili za wazi za kuonyesha kwamba sunna ya kufatwa katika nyanja ya kubadili tabia na kuitafuta pepo na kujipinda kiibada ni kwa kushikwa mkono na mtu mweledi wa hilo linalotakiwa kutendwa, ili yeye amwelekeze lile lililo bora kwake na lenye maslahi na lililo sahihi zaidi Kwake kutokana na undani wa hali yake. Sawa? Kwa sababu yule sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kutoka kwenda kwenye jihadi hakutosheka na rai yake tu na hakukamilisha uamuzi wake kwa rai binafsi, bali alitaka ushauri ambao alitaka mshauri mtu ambaye anayakini kwamba ni mjuzi wa dini yake kuliko mwingine. Nia yetu ni kukoti kauli za maulama ili ionekane kwamba haikuwa maana mada iliyopita kama kwamba nilimeichakata mimi mwenyewe hata kueleza hili jambo ni muhimu na nini, lakini lazima mfanye quotation ya watu waliopita nyuma ili uweze kujua kwamba hili nalisema kweli limekubaliwa na watu wengine. Hapa tunamuita Ibn Qayyim al-Jauzi. Ibn Qayyim al-Jauzi yeye ni wa mwaka hapa karibuni, ni mwaka 1100 hapa katika, hapana, Ibn Qayyim al-Jauzi ni wa nyuma kidogo. Kwa hiyo tuangalie yeye katika kitabu chake kinachoitwa Al-Wabilu Sayyib min al-Kalimi Tayyib amesema maneno yafuatayo. Na elimu ya Ibn Qayyim, Ibn Qayyim ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah na mfahamu kwa wale wasomi wa dini wengine ambao maana somo langu hili nimeliweka katika mtindo, mawaidha yangu nimeweka katika mtindo, mtu ambaye hana elimu ya dini kabisa, inabidi zimeni lao, acheni lao. Mtu ambaye hana musawa wa elimu, hata kama angekuwa ni daktari tu au kama ni nani, bado anaweza kunufaika kwa mada yangu na akapata kufanya. Lakini nimeamua kuiweka vionjo kwa wasomi ambao ni wasomi wa dini, watu ambao ni wasomi wa dini wapate vitu navyo vya kuwapa nguvu katika taaluma yao waweze kufuata. Kwa hiyo hiki ndio maana nafanya quotation na ninaikoti kwa lugha ya Kiarabu sawa, na kutaja swahifa za kitabu ambazo nimekoti hayo maneno ili shekhe ama ustadhi mwenye kupata kitini hiki kiweze kumsaidia yeye mwenyewe na apate toshelezo la mafunzo yake. Yeye anasema katika kitabu hicho kurasa 35, fayambaghi lirajuli an yandhura fi shaykhihi wa qudwatihi wa matbu'ihi, yampasa mtu amuangalie na kumfata shekhe wake na kiigizo chake na yule aliyeamua amfatilie kwa nyuma. In wajadahu mimman ghalaba alayhi dhikrullahi ta'ala, akimkuta huyo shekhe wake kiongozi wake huyo anekusudia kumfata ni miongoni mwa watu ambao kumtaja Mungu kwake ndiyo jambo kubwa zaidi. Yani yule kiongozi awe ni mwenye kumtaja Mungu sana. Ukimkuta uko hivyo, basi inabidi huyo uone huyo anaweza kumfaa. Lakini awe pia watibaa sunna, amwangalie kwamba yuko katika tibai sunna, anapata sunna za Mtume vizuri. Wa amruhu ghairu mafrutun alayhi bal huwa jazimun fi amrihi falyastamsiku bigharazihi. Inampasa mtu angalie shekhe wake, kiigizo chake na kiongozi wake, amwangalie. Akimkuta ni katika wale ambao kumdhukuru Mungu kumemtawala zaidi, pamoja na kushikamana na sunna, na akawa ni mwenye na akawa si mwenye kuyumbayumba kimsimamo, bali ni mwenye msimamo madhubuti katika mambo yake, basi ashikamane naye bila kuchoropoka. Kibahatika kumpata, kwa sababu sio wengi kwenye misingi kama hiyo. Kwa hiyo ukibahatika kumpata kama huyo, mfate na shikamana naye. Bali wakati mwingine inabidi usafiri, uachane na mji wako uende kwingine kwa ajili ya kumpata kiongozi huyo. Na amesema msemaji mmoja katika kuuliza namna ya kuwapata watu kama hao, akasema saltu nasa an khillin wa fi, nimewauliza watu juu ya rafiki Wa kukaa naye, wa kumpenda ili umtii na umnyenyekee moja kwa moja. Faqalu ma lidhalika min sabili, nikajibiwa hilo mbona halipo, huwezi kumpata mtu kama huyo sasa hivi mgumu kumpata. Tamassak in dhafirta bidhaili hurrin, lakini ukibahatika kupata mkia wake huyo mtu ambaye ndio mtu hasa, shikamana. Yani ukimpata hata kama sifa za uhakika kabisa hana, lakini ukampata ambaye kidogo ana nafuu, shikamana naye. Fa innal hurra fi dunya qalil, kwa sababu watu kama hao katika dunia wamekuwa wachache sana. Hivyo ndivyo ilivyo. Tunakwenda tunakuja kumzungumzia Imamu Abu Hamid al-Ghazali. Abu Hamid al-Ghazali ni mwaka mmoja katika maulama na mujaddidi wa karne yake. Yeye na yeye kama nilivyosema, elimu huwa inakomaa. Alikuwa na elimu nyingi kubwa sana, na mara nyingi watu tunaanza na elimu ya fiqh, lakini elimu ya fiqh ndio maana labda niseme unaweza kukuta baadhi ya mashehe watukanwa, wabezwa kwa sababu wameishia kwenye elimu ya fiqh, hawakwenda kwenye elimu al-hakika, hawakupata malezi. Ndio kwa sababu sasa Imamu al-Ghazali alipoanza na elimu ya fiqh, alifikia yeye na mwenzake Izzuddin kusema maneno, wakajiona wana elimu kubwa sana, kwa sababu kullu man qala inna thamma tariqan lililmi ghaira ma biaidina faqad iftara ala Allahi azza wa jalla. Walipobobea sana kielimu ya kawaida, wakafikia mahali wakajiona kwamba elimu ni ile waliokuwa nao wao, na mtu mwingine akidai ana elimu nyingine kinyume cha hivyo, huyo kamzulia Mungu. Hiyo ni wakati ule alipokuwa ametabahari katika elimu ya sharia na mambo mengine. Lakini wakaja wakakaa, walipokutana na shekhe wao, wakaja kutana na shekhe akawaingiza kwenye bahari hii ya ulezi na ufafanuzi wa mambo na mambo ya hakika, akajigundua kwamba walikuwa katika ziburi, na wakafikia kusema hakika tumepoteza umri wetu bure katika upotevu na upofu. Yani ile tulivyokuwa mwanzo pasi na kujua elimu ya malezi ilikuwa ni kupoteza muda wetu, na tumezama katika elimu ya upotevu na upofu. Na waliowatoa katika kiza hicho ni Sheikh Yusuf an-Nassaj. Sheikh Yusuf an-Nassaj ambaye alikuwa ni mwalimu wa Imamu al-Ghazali wa elimu ya tazkia na ulezi, unaona. Na huyu mwenzake Izzuddin bin Abdissalam, yeye aliongozwa na Imamu Shadhili. Tariqatu Shadhilia ndio ilomhadhib, akatengenezwa akawa ni mtu sawa. Kwa ajili hiyo ikapokewa kwamba Imamu al-Ghazali kasema maneno yafuatayo: mimma yajibu fi haqqi saliki tariqil haqi, katika mambo ambayo ni wajibu ambayo yamfanya mtu yamlazimu mtu ayatende katika njia ya kuitafuta haki, an yakuna lahu murshida, lazima awe na mwelekezaji wa kumwelekeza, wa murabbil, na mlezi, liyadullahu ala tariq, ili amwelekeze njia ya kupita, wayarfa anhu al-akhlaq madhmuma, na ili amvue zile tabia mbaya ambazo mtu anaweza kuwa nazo, wadha makanaha al-akhlaq al-mahmuda, na zitoe zile tabia mbaya halafu aweke hizo tabia nzuri mahala pake. Wa maana tarbia, na maana ya mlezi, an yakuna almurabbi kazari, yule mlezi anakuwa kama vile mkulima, na wewe unaolelewa unakuwa kama shamba lake. Alladhi yurabbi zara, ambaye anakusudia kuwakuza mazao, Fakullama raa hajaran au nabatan mudirran bizari qala'ahu wa tarahahu kharija. Basi yampasa yule mlezi anakuwa kama shamba, umepanda mahindi, kumeota magugu, lazima atoke ang'oe yale magugu, aondoe. Kuna jiwe ama mti unataka uangukie mazao yake, aenda kuuzuia. Kama vile mgomba tazaa mkungu mkubwa. Sasa mlezi ni kuangalia huu mkungu hapa ulipo vipi, anaona hapa lazima niweke kitu ushikilie. Ndivyo mlezi kazi yake kwa yule anayemlea. Wayaski zara mirara, na awe na tabia ya kunyweshea mazao yake mara kwa mara. Yani hapa mvua imekwisha, hapa pana ngoja nikachote maji mtoni nimwagilie maji. Ndivyo ilivyo hata katika ibada, hata kwenda kwa Mungu hivyo hivyo. Kuna mambo ambayo yatokea, yakitokea yanamharibu mtu, na ulezi hauna mwisho. Sasa ikiwa vitu vya kawaida tu, mimi mara nyingi napenda nitoe mfano wa jeshi. Wafikiri wanajeshi wakiwachiwa wakawa hawako chini ya ulinzi au ulezi, wanaharibika, hawawi sawa sawa, lazima wapelekwe, wanarudi tena mahali. Sasa Uislamu na wewe katika kuitafuta kwako pepo, hizo ndio njia za kupita, na kinyume cha hivyo ndio hayo, kama kile kisa nilichokitoa hapa, tutakwenda tutafika. Au nyinyi mwataka mseme kwamba hamjui yaliyosemwa na imezimika, Allahu Akbar, yaliyosemwa nilitoa hapa mfano juu ya watu ambao mtu ambaye amekufa muda mrefu afu akaotwa na mama fulani kwamba ndugu yangu amekufa muda mrefu sijamtembelea, akaenda kumtembelea usingizini, akaenda makaburini. Alipokwenda makaburini akaona kitundu kidogo kama hivi, akaamua kupita kwenye kile kitundu, kikawa kikubwa, kushuka chini huko makaburini, akakuta ni kama anga, kama dunia yetu hivi jinsi ilivyo, wala hakuna ufinyu wala hakuna nini. Akaenda mpaka yule kakake, akamuuliza, kaka, pole kwa upweke, tumekuacha muda mrefu. Akaambia, dada, upweke gani unaozungumza wewe? Mbona huko hakuna upweke? Kwani nyinyi kila siku mnazika watu? Kwani wale watu wanakwenda wapi? Sio nakuja huko, kuna upweke tena huko? Hakuna upweke, ila tatizo lililoko huko ni kwamba kila anayekuja anakuja na jizigo lililovunda linanuka kuliko kawaida. Yaani haji mtu na matendo mema, na tunaweza kudanganyika swala zetu na nini, hivi vitu vyote vya batil tunavibatilisha wakati mwingine. Antahbata amalukum wa antum la tash'urun, zaweza kupomoka amali zenu hali ya kuwa hamjui. Kwa hiyo kuwa chini ya ulezi ni lazima. Hizi tabia zetu ni vitu ambavyo tunabidi tuvilinde, tuviendeshe vizuri. Kwa mfano, miongoni mwa mambo ambayo tunayakosea na kuna nayo kinyume ni hili ambalo limekuja kutajwa na imamu mwingine anaitwa Sheikh Imamu Abdul Wahhab Ash-Sha'rani. Imamu Sha'rani ilikuwa ni bingwa mkubwa sana wa elimu hii ya tazkia, na katunga vitabu vingi vilivyokuwa vikubwa. Sasa katika vitabu, katika baadhi ya maneno yake aliyosema, katika jambo ambalo unalitaji ulisahihishe, at least ni kwa sababu hatuna mlezi ndio maana tunafikia huko. Anasema Imamu Sha'rani, fasluku ya akhi ala yadi sheikhin nasihin, Na kuomba ewe ndugu yangu, shika njia ya haki kwa kushikwa mkono na shekhe wa kukunasihi. Yushghiluka billahi ta'ala, au kushughulishe na Mungu aliyetukuka, hata yakta anka haditha nafsi, mpaka uwe huna mazungumzo katika nafsi yako ila Mungu tu. Yanakufikisha kutoe katika mazungumzo ya kawaida, uwe wewe humfikirie ila Mungu. Hiyo ije kusaidia hata katika swala, kwamba ukiswali uwe unazungumza na Mungu kweli, sio ukiwa katika swala unazungumza na nafsi yako. Baada hapa ngoja nitakwenda pale, nadhani nitamwahi yule mtu pale, ukienda pale kila wakati mwingine mjanja mjanja yule, lakini ndio uko kwenye swala unaswali, lakini kumbe una mazungumzo na mwingine. Sasa lazima umpate shekhe atakayekushika mkono kukuongoza mpaka ufikie hilo jambo ulishinde liwe halimo katika nafsi yako. Wa ila kinyume chake, faman lazama fa in lazamaka alhadithu nafsi fi salati, lakini kama utalazimika kubakia na hadithi yako, mazungumzo yako na nafsi yako katika swala, huenda ukafika kwa Mungu ukiwa huna swala iliyokubaliwa. La faradh, si swala faradhi, wala nafil, wala swala ya sunna. Kwa sababu muda wote uko kwenye mazungumzo. Wewe ukiingia kwenye swala uko kwenye mazungumzo mpaka unatoa salamu. Wa iyyaka an turida al-usula ila dhalik, anasema Imam Sharani, na ole wako usithubutu kamwe kutaka kufikia katika kiwango hicho cha kuweza kuswali bila kuzungumza na nafsi yako, ukawa unazungumza na Mungu, eti ukataka ufike huko kwa kujipeleka wewe mwenyewe. Anasema usisubutu, ni lazima ushikwe mkono, wala usikubali maneno ya wale wenye kupinga mawazo kama hayo. Hutofika bwana, kwa sababu hayo Mungu hajayaumba. Kaumba lazima ushikwe mkono. Haya maneno yako katika Lawaqih al-Anwar al-Qudusiyya fi Bayani al-Uhud al-Muhammadiyya lisharani, juzu ya kwanza, sahifa ya 51. Tunachotaka tu tutoke hapa tujue kama sina mlezi mimi niko kwenye hatari. Ndicho ninachotaka. Na ndio maana mshairi mmoja akaandika maneno haya, anasema tusalli bila qalbin, waswali bila moyo kuwepo, swalatan bimithliha, swala mfano wa hiyo swala yako unayoswali, yakunu alfata mustawjiban liluqubati, anakuwa huyo anayeswali swala kama hiyo anachostahili ni kuadhibiwa baada ya kulipwa thawabu. Haya, ataeleza sababu. Tadhallu kad atmamtaha ghaira alim, inakuwa swala yenyewe unayoswali umeikamilisha, lakini wala hujui kama imeshatimia. Swala ya rakaa tatu unaikuta unaiswali rakaa nne, wewe mwenyewe hujui unachokifanya, hupo kwenye swala. Tazidu ihtiyatan rak'atan baada rak'atin, unatia shaka, mara ongeza rakaa, mara ongeza rakaa, mara ongeza rakaa. Tukhatibuhu iyyaka na'budu, unamwambia Mungu iyyaka na'budu, wewe tu ndio ninakuabudu, lakini kumbe uko sokoni. Kweli umemwambia wewe nakuabudu wewe? Fikiria, umemwambia Mungu nakuabudu wewe, unamwambia iyyaka na'budu, hali ya kuwa wewe uko atanikoma leo. Sasa Mungu ndio atakukoma nini? Ndio unamkusudia, mbona hueleweki? Muqbilan ala ghairihi fiha li ghairi dharuratin, unakuwa unasema maneno kama hayo, lakini wewe umemwelekea mwingine tena bila dharura yoyote. Yani bila dharura kivipi? Lau kama ungekuwa una swali alafu joka likatokea, ungeshtuka kidogo, binadamu kuna akili, lakini tuli, hakuna neno, AC inawaka, feni linakupuliza, mswala mzuri, bado uko sokoni. Ndugu yangu, kitu gani kilichokutoa kwenye swala? Anasema huyu msemaji, walau radda man najaka lilghairi tarfahu, lau wewe ungekwenda kumzungu mtu kaja kukuomba kitu, anakuomba kazi, mtu kaja, we ni bosi, Kwenye ofisi yako anakuomba kazi, lakini akawa anazungumza na wewe, lakini anaangalia magari yanayopita nje kule. Ungemfanyaje? Ungetamani umchape vibao na kazi apate, kweli sivyo? Tukhatibuhu iyyaka na'budu, unamwambia Mungu mimi tu peke yako, wewe tu ndio ninayekuabudu, lakini wewe mwenyewe uko umemwelekea mwingine. Hivi wewe unatarajia ulipwe? Anasema lau radda man najaka lilkhairi tarfahu, lau yule ambaye anakuzungumzia wewe angegeuza jicho akaangalia nje wakati anazungumza naye, tamayazta min ghaidhin alayhi wa ghairatin, ungepasuka kwa hasira. We mpumbavu, unajua ulichokifuata hapa? Sasa mbona unaangalia nje? Nenda basi kwanza kaangalia magari nje, afu ndio urudi. Fukuzeni. Ndivyo sivyo? Ndivyo tunavyomfanyia Mungu kila swala. Ndivyo sivyo? Hatuishi ili tatizo. Tuna haja tutolewe pale tulipo. Faya hadha atadri man tunajihi muridha. Wewe unajua ni nani huyo ambaye unazungumza naye ukiwa umempa mgongo, unafikiria soko lako. Wa baina yaday man tanhani ghaira mukhbiti, na mbele ya nani unajua unapoinama unamsujudia eti anakuangalia yeye, anakuona nje ndani, hupo katika swala. Haya huwezi kuyapata bila kwa chini ya ulezi. Ni jambo ili ni gonjwa, inabidi ujitibu ulimalize. Anasema mshairi, abunayya inna minar rijali bahima fi surati rajuli samii almubsiri fatinun likulli raziyatin fi malihi wa idha usiba bidinihi lam yashuri. Mwanangu nikwambie, haka katika hawa watu waonao watembeao wako ambao ni wanyama kabisa katika sura ya binadamu, mwenye kutazama, anashika, anacheka na kuzungumza. Fatinun likulli raziyatin fi mali, mjuzi mno wa kila baya dogo litokealo katika miradi yake ya kutafuta mali. Biashara imeshuka, unajua kwa sababu ya corona, yani kila kitu anakijadili, anakijua, lakini hivi na hivi. Mjuzi wa kila dosari ndogo itokeayo katika mali yake. Lakini idha usiba bidinihi lam yashuri, lakini akipatwa katika dini yake hata hajui kama kapatwa. Mimi naomba niwaulizeni haya mawazo ya kwamba unazungumza kila siku kwenye swala, hivi sasa ndio naliona baada ya kulitaja katika somo hili la malezi, kwamba kumbe mimi sifai, hufai kweli. Sasa hayo unatakiwa ajue mapema. Lau kama hatungeanzisha darasa hili la malezi hapa, usingejua, ungeendelea hivyo hivyo tena, ungejisifia ukitoka nje, mimi naswali bwana, mimi swala tano bwana, khamsu salawati, khamsu salawati. Mwisho anamaliza kwa ubeti unasema aya amila linnari jismuka layinun. Nataka nikwambie aya amila linnasi jismuka layinun fajaribuhu tamrinan biharri dhahira. Ewe ambaye maskini maisha yako yote waendesha ili mwili wako uende motoni. Yaani huko duniani kazi yako unafanya mambo ili uende motoni. Mtu mwingine akiswali anafanya ria, mwingine yani wewe unafanya kazi uende motoni. Fajaribuhu tamrinan biharri dhahirati, hebu upe mazoezi ya moto basi kidogo, kwa kukaa kwenye jua kali bila kuondoka, liwake jua mpaka limalizike, utaondoka. Na hili jua linatajwa hapa ni lile la Maka na Madina, ila kwetu kwa ambao limefunikwa mawingu lina nafuu. La kule gari ukifunga vioo, vioo vinapasuka. Maji ukienda chooni, shekhe nikueleze mapema, sema ukienda siku hizi wewe utakwenda utakuta majumba ambayo na AC, AC zinapoza kuta mpaka zile kuta zinapoza maji yaliyomo ndani ya bomba.
Mimi niliokaa katika miaka ya 80 Madina, tukiwa hatuna air condition, maji ukienda uwani ukiyafungua ya moto huwezi, wacha kusanjia kuchukua udhu huwezi, yamechemshwa na joto la nani hii la jua. Yaani inabidi uchukue maji kwenye friji uingie nayo uwani, yale utakao kusanja uyazimue kwa maji ya baridi. Ndio jua lilokuwa linakusudiwa hapa, kwamba wewe umejiandaa kwenda motoni. Watu, tunarudi kwenye mada yetu, watu ni wangapi? Wawili, mwenda peponi na mwenda motoni. Ni lazima ujiangalie wewe unakwenda wapi. Siku moja Bi Aisha alisema, aliambia sijda moja ya mtu anayesujudu ni bora kuliko dunia na vitu vilivyomo. Sasa basi tutapata kheri kubwa. Anasema wajuaje mtu atakwenda kwa Mungu akiwa hana shida hata moja aliyokubaliwa? Kwa hiyo si mambo ya mchezo, ni mambo muhimu. Nisizungumze sana, nitoe nafasi ya maswali kwa mtu mwenye swali lake. Hii ndio mada yetu leo, tumezidisha kuieleza, na hata huko kwenye mada nyingine zitakazokuja tutakuwa yenyewe inakokotezwa kwa njia moja au nyingine. Nitoe ruhusa maswali kwa mtu mwenye swali na aulize. Masomo ni yale maswali. Naam, karibuni. Unalo swali? Njoo ulize hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sharif, kwanza nashukuru kwa darasa uliloanzisha. Nimepata elimu kubwa, nimeijua. Pia nimegundua kwamba nikiangalia kipindi kama cha Ramadhani, kipindi cha Ramadhani misikiti inajaza sana, na kipindi cha siku ya swala ya Ijumaa. Kumbe kwa darasa la malezi watu wengi wanakosa. Kama wakiendelea kupata kwa wingi, na maana ule wingi ambao watu wanajaa katika siku za Ijumaa na siku za Ramadhani utakuwa ni mwingi sana.
Kama kutatokea swali lingine tutaendelea nalo. Kwanza tuanze na swali la kwanza. Swali la kwanza ni lile lako imamu wetu hapa katuuliza swali. Hakika alichotaka kuzungumzia ni Abil Hasan Shadhili. Abil Hasan Shadhili ambaye yeye amekuwa ni mwalimu wa mwenzake Imamul Ghazali. Imamul Ghazali na mwenzake ambaye anaitwa Izzuddin ibn Abdissalam. Izzuddin ibn Abdissalam. Hawa wawili walikuwa ni maulama wakubwa wa elimu ya sheria. Sawa? Halafu wakadhania kwamba wamefika katika kiwango cha mwisho, lakini baadaye wakaja wakagundua kwamba hawako sawa sawa. Sasa Imamu al-Ghazali yeye aliongozwa na Sheikh Yusuf an-Nassaj, ndiye aliyemshika njia na mkono kumwelekeza katika elimu ya tarikha. Na huyu Izzuddin ibn Abdissalam yeye aliongozwa na Abil Hasan Shadhili, muasisi wa madhhabi ya Shadhili, tarikatu Shadhilia. Kwa hiyo hawa ni watu walioishi zama hizo. Swali la pili likaja, hawa wameishi katika karne ya ngapi? Hawa wameishi katika karne ya tano. Kwa mfano Imamu al-Ghazali alizaliwa mwaka 450. Hivi sasa tuko katika mwaka 1444. Ya, unaona tuko 1444. Kwa hiyo utakuta kwamba ni takriban miaka 1000 iliyopita.
Sawa, tumeelewana? Kwa tangu huko swala la kwamba mtu awe na malezi lilikuwepo, na Imamu Shadhili ni mwasishi wa tarikatu Shadhilia. Lakini huko mbele tutakaposoma tutakuja kuzisoma hizi tarika zilianzaje, zilikuwa vipi. Tarika ya kwanza ambayo zote ukisikia Shadhilia, sijui hata hiyo Shadhilia, hata Rifaia, hata sijui, zote hizo ni tarika ambazo zimetokana na Tarikatul Qadiria. Tarika ya kwanza katika zote, hata Baalawi na nini, zote zimeanza na Tarikatu Al-Qadiria. Nadhani swali lako nitakuwa nimelijibu vizuri. Swali la pili likaja kwa kijana wetu hapa ambaye kauliza, sawa shekhe, nimekuelewa, lakini naomba nijue, hivi kama leo mtu kasilimu, ndio kwanza kasilimu, unamwanza kumuuliza ilmu al-hakika au unaanza kufundisha ilmu sharia? Ndio swali lako, si ndio? Bahati nzuri tunaye mmoja hapa ambaye amesilimu, nitamfundisha zote. Jibu sahihi kwa nitamfundisha mmoja yuko hapa ambaye yeye amesilimu, alipokuwa anasikia mawaidha yetu tukiyatoa nje akaingia ndani akisilimu. Mimi nakuhakikishia kwangu mimi, ili niwe na amani na mtu wangu niliyomsilimisha, napenda nimlishe zaidi ilmu ya hakika, ili ile ilmu hakika yeye mwenyewe itamtuma. Kwa mfano, baada ya kuzungumza hili la kuswali ikiwa nafsi yako haipo sawa, wewe unamuonaje huyu Muislamu aliyesilimu sasa hivi, atajisikiaje baada ya kusikia maneno hayo? Hilo ndio nataka mtume akasome sana, awe makini sana, kuliko tu kumfundisha akaimba akawa anajua, lakini anakwenda vibaya. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nitampa yote, kwa sababu lazima swali, lazima achukue udhu, sawa. Lakini hapo hapo nitaangalia upande wa pili wa yakini yake na dini na kumjua kwake Mungu na kumpenda kwake Mungu, kwa sababu hii ndio itakuwa petroli ile. Labda elimu sharia nitakwambia kwamba ni sawa sawa na gari ambalo kweli lina engine, lina kila kitu, lakini mafuta ya kuliendesha ni ilmu alhakika. Sawa, sio? Mnanipata kidogo? Halafu ili kukutosheleza zaidi, na kwa sababu kuna watu wengine watasikiliza hiki kipindi chetu katika YouTube kama ambavyo kitakavyorushwa waweze kuelewa. Tumwangalie Mtume mwenyewe alipokuwa anasilimisha watu, kawaanza na elimu gani kuwapa? Mtume kazaliwa Maka, alipofikia miaka 40 akafanyaje? Akapewa utume. Haya, la kwanza waliosilimu walipewa elimu gani? Hakupewa elimu sharia. Swala imekuja kufaridhishwa mwaka wa 13 sijui. Swaumu imekuja kufaradhishwa baada ya kuwakesha hamia Madina. Jihadi imekuja kufanywa baada wameshahamia Madina. Lakini wakati wote hapo ilikuwa kumjenga mtu imani na Mola wake, kumjua vizuri Mola wake, kwamba Mungu yeye ndio kila kitu kwake. Sio, umeelewa hilo? Sasa tatizo letu katika zama zetu, wale walianza polepole wakifundishwa polepole, baadaye ndio wakaletewa sheria za utekelezaji, wameshaamini. Haya, sasa kuswali wanaswali, na hata walipoambia acheni pombe, pale pale wakaacha. No, kwa sababu imani zishajengeka. Imani inatakiwa ijengeke kwanza. Utakuta sura ambazo ni Maki tofauti na Madani, za zishuka Madina ndio zinajihusisha na elimu sharia sana, lakini hizi za mwanzo zina afala yanzuruna ila al-ibil kaifa khuliqat.
Hivyo wanadamu hamwangalii huyu ngamia jinsi alivyoumbwa. Wa idha samai kaifa rufiat, na mbingu jinsi ilivyonyanyuliwa. Ufikie mchezo tu imetokea. Falyanzur linsanu ila taami, hebu naangalie mwanadamu chakula anachokula. Anna sababna almaa sabba, sisi ndio tulishusha maji kutoka mbinguni. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tu umeelewa. Kwa hiyo nitampa zote, lakini kama mmoja ni mboga na ingine ni ugali, mimi sitomuongezea starch zaidi, nitamuongezea mboga za majani ziwe nyingi zaidi. Elimu hii ya kumjua Mungu na kumthamini na kumjua kwa dhati. Wenzetu walifikia mahali, kwa mfano hii swala tunaoizungumza, ambayo mtu anaswali akiwa ametoka kwenye swala, imefikia swala mtu anaswali akachomwa mshale na maadui, wamemwachilia mshale, wamemwatilia mshale ukampata, damu ya mtoka, anaendelea kusoma, anaswali, hakugeuka wala kufanya chochote mpaka kamaliza swala. Mwenza kumwambia, kwa nini umefanya hivi? Anasema nilikuwa niko katikati nasoma Qurani nikaogopa kuikatisha sura niliyokuwa nikiisoma. Mwingine yeye alipata mtihani wa kukatwa mguu, kwamba daktari alionekana kwamba mguu wake ukatwe, akafikia kwamba wakaambiwa ngoja tukuletee dawa za kulevya ili ujikute kwamba umelala wakati tunaukata usikie uchungu. Akasema la, sitaki kiungo changu kikatwe nikiwa na kilevi, bali naombeni mningojee nikiwa nimesujudu ndio mje mkate mguu, kwa sababu wakati ule mimi sisikii chochote. Hapo ndio utakubaliana kwamba sisi na wao tofauti yetu kubwa, kama tuna tofauti, hatuna tunachofanana nao ila kuelekea kibla na kuadhini kama walivyokuwa na adhini. Tunahitaji na tunahitajika tulie, tumbembeleze Mungu atunyanyue daraja yetu, hivi tulivyo si chochote. Nadhani swali lako nitakuwa nimelijibu vizuri. Kuna jingine ilikuwa ni tahkiki ya ndugu yangu, amekuja kuzungumza hapa waziri, yeye kazungumza juu ya kwamba ameshangaa kwamba elimu hii singetakiwa wale watu wangeelezwa sana mwanzo, ili Ramadhani ikiwakuta ndio wakazane zaidi, Ramadhani wangekuacha Mungu zaidi kuliko hivi. Ndicho alichosema yeye, na ndivyo ilivyo. Na ndio maana nikasema katika kipindi kimoja kwamba watu tunalalamika, oh, Waislamu tuko nyuma kielimu. Ukiwauliza Waislamu wote mko nyuma kielimu upande gani, watakwambia tuko nyuma kielimu kwenye elimu ya kizungu. Hapana bwana, tuko nyuma zaidi kwenye elimu ya dini. Dini ndio hatuna. Hapa nikichukua gazeti la Mzalendo Nipashe wote tutasoma, lakini nikichukua msaafu someni, ile kusoma majaka tu nanga zitapaa, hapatoshi. Sisi tuko nyuma katika. Sasa ndio tunakuja kwenye elimu kama hizi. Sasa hawa walikuwa na elimu hizi, hii ya tazkia, antabudallaha kaannaka tarah, umwabudu Mungu kama vile unamuona. Fa in lam takun tarah, na kama wamwabudu unajihakikishia kwamba simuoni, basi kuwa na yakini hapa anakuona. Ha? Hao ndio walifikia katika hatua, hawakuwa na zana nyingi wala silaha nyingi wala dola kubwa wala hawakuwa wengi, lakini walifikia kuitawala dunia. Elimu ikaenda, elimu mpaka China wamefika, mpaka Uturuki wamefika, mpaka Ulaya, Spain wamefika. Hawakufikishwa kule kwa elimu ya kidunia, bali walifika kule kwa ajili ya yakini ya kumjua Mungu. Kwa hiyo sisi upungufu wetu uko upande huo. Naomba tupate adhana, alafu Kama kutakuwa kuna nyongeza kidogo baadaye tuswali, na labda tusanseme baada ya kuyasema haya, na kuombeni nyinyi ambao mnahudhuria somo hili msiache. Sikiliza, mimi naomba niwaeleze niko ilmu zote anachoka ama manitaka ama inasemaje, ama man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa, ama yule atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake na akaikataza nafsi yake na tamaa zake, fa innal jannata hiya almawa, huyo ataingia peponi. Sasa chochote ambacho ni elimu lakini ikawa haikufikishi katika kumcha Mwenyezi Mungu na kuogopa kusimamishwa mbele ya Mungu, inaweza sikusaidie chochote mbele ya Mungu. Na ndio maana hata maulama wameziita hizi ilmu ala, hizi ni ala tu, ni kama spana. Kwa lazima umjue Mungu, lazima umjue Mungu. Imam nani? Kuna mtu anaitwa Al-Khalil ibn al-Ahmad Al-Farahidi. Al-Khalil ibn Ahmad Al-Farahidi, mnamjua nani? Ni mtu wa kwanza tena jinsi alivyokuwa na akili kubwa, amezusha ilmu ile, elimu imebaki vile vile mpaka leo, hakuna wa kuiongezea. Ilmu al-arudh wal-kawafi, al-arudh wal-kawafi, ilmu ya kutunga mashairi, nyizani zake na vina vyake, ambao zamani Waarabu wakizungumza mashairi yako bila tabu, lakini yeye akaenda akayachimbua, akayachambua, akayaweka tofauti, akasema hii, akazitoa zile bahari zote, atawil, madid, sijui albasit na hivi na nini, akazitoa zile na akatoa tafaila zake. Haya maneno kidogo ni kwa wale wataalamu, sawa? Yani nikitaka kufananishia ilmu ya arudhi na kawafi ilivyo, sasa huyu mtaalamu, damu ni damu, damu yangu ikitoka na kwako kwa tofauti, si ndio? Lakini kuna mtaalamu ambaye leo ndio siku yake ya kuzaliwa, hii siku ya leo, yeye ndiye aliyegundua magrupu ya damu kwamba huyu ni O plus, huyu ni O negative, yule ni AB, yule ni nini. Akazichunguza zile damu mpaka akazigundua kwamba ziko tofauti kihivi, sawa, na kwamba mtu mwenye damu fulani ndio anaweza kupokea hii, lakini huyu hawezi kumpa huyu. Sasa ndivyo Al-Khalil ibn al-Ahmad al-Farahidi alivyochunguza mashairi ya Kiarabu akachambua mpaka akaweka katika sura kama hizo, sawa. Lakini siku alipokufa akaotwa na mtu mmoja usingizini, na ndiye mtu wa kwanza kutunga kamusi ulimwenguni, min ghairi mithalin sabiq, yani katunga bila ya kuigiza kitabu cha mtu yoyote, ambayo kamusi yake inaitwa Al-Ain. Baadaye zikaja kamusi nyingine na hivi na nini. Si unaona mtu alivyokuwa na akili kubwa. Siku alipofariki aliotwa usingizini baadaye, baada ya miaka labda, tuambie bwana, umefika wapi wewe? Mungu kakufanyaje? Akasema Mungu kanisamehe madhambi yangu na akaniingiza peponi. Ambia mimi nilikuwa nakujua wewe ni katika watu wenye akili kubwa kuliko mtu mwingine yoyote, niambie. Asema elimu zangu zote nilizozifanya sikuzikuta chochote, hazikunisaidia lolote kutangulia kwenda kwa Mungu, labda ni vile vijirakani nilivyokuwa nikiamka usiku na kuswali na kumsabihi Mungu na mshukuru Mungu, ndivyo vilivyonisaidia saidia. Unaelewa? Kwa hiyo elimu hii ni muhimu sana. Ikiwa utakuja jua kwamba kuna mtu mmoja alipigana zama za Mtume jihadi, na wako katika jihadi, Mtume atakashusha mizigo yake kutoka katika ngamia wake, akapita pale, akaamua kumsaidia Mtume kushusha ile mizigo. Wakati anamsaidia Mtume kushusha ile mizigo, ukatokea mshale Fuatilia hajulikani ni nani, ukamchoma akafa. Maswahaba wote walioko pale wakasema mashaallah, kafa shahidi, hani'an lahu bil janna, kadha kadha kadha. Wanampa pongezi kwa kuona kwamba kwa macho ya kawaida unaona iko kawaida, lakini ngoja utakiona kikosa alichokifanya, alafu ndio ujue kwamba tunabidi tujitakashe kweli. Mtume pale pale akawaambia, la, hayuko peponi huyu, wala hiyo pepo mnaompongeza nayo hajaipata. Kishali alichokiokota katika vita ambacho yeye alikiona ni kitu cha kawaida, akawa amekivaa shingoni, hakukipeleka kikahesabiwe, kigawiwe na Mtume, nani achukue, kimegeuka moto unamuunguza shingoni. Yani umepigana vita, katika kupigana vita pamedondoka kilemba, yani kishali, shali hizi kama hivyo ambavyo mashekhe tunajitupia tupia, vumbi, kimevurugwa vurugwa, watu wamekusanya mali zilizopatikana ili zigawiwe na Mtume, akaona hiki cha kawaida tu, hakina neno, akakitupia shingoni, kimemzuia kuingia peponi na kufa je shahidi. Amebidi apate moto wa jahannama kwa kukichukua bila ya kugaiwa. Sasa elimu itakokupeleka ikakufikisha mahali kama hapo, huna na kitu, haja ya kitu chochote duniani. Unaiona ni kazi ndogo hiyo? Hebu fikirieni hilo tukio. Tuna haja tusome na tuvumilie. Swali lako linasema kwamba watu wangekuwa wanasikiliza ingekuwa ajabu hata Ramadhani ikifika. Mimi nakubali, hata mimi mwenyewe napata uchungu sana pale ninapoanza, na ndio maana hata wakati mwingine naweza kusema huyu shekhe vipi, ile kama kishaleta meza kakaa, sio kwa napenda sana kuzungumza. At least ni wale wanafunzi walioko kando yangu waone haya kuondoka, shekhe kakaa, ngoja labda tubaki baki, la sivyo sibaki na mtu hapa. Kila mmoja anaondoka kwenda zake tu. Yeah. Samia ambaye ninayajua aliyomo humu na nani, natamani kweli nakwambie hata hiyo nani vipindi vyetu ambavyo tunavituma hapa, wewe utakuja angalia watu walio viewers wako wangapi baada ya mwaka, utakuta 500, 700, wala hafiki hata 1000. Lakini ndio pale mwanangu mmoja nilimwambia, yeye alikuwa anaimba mziki, nikamwambia bwana mwanangu, mziki acha. Mimi nasema acha, sitaki. Na kweli anajua kuimba. Sasa akaacha, akaamua aimbe kaswida, kaniitikia. Kwenye kuimba kaswida akawa anaangalia followers, hamna, zero kwa kaswida. Kama mimi nimeona ananichelewa. Mzee, huku hakuna followers, huku kuna kile unachokifanya. Mungu akiangalia followers wako malaika, utaiona siku hiyo. So ukiangalia elimu kama hii tuliotoa hapa, halafu watu walikuwa hapa hata 50 hawafiki, lakini Kinondoni ina watu wangapi? Kule malu we fanya tu, fasayara Allahu amalakum, Mola ataona matendo yenu mliyofanya. Na wale watu wakamwona akasema, nyi wachache ambao mlionisikiliza mkaamua mfate, tafadhalini msibanduke basi. Lakini magarasa tu tunayo. Kuna swali lolote la nyongeza mwisho mwisho nituchangamshe? Muulizaji maswali wetu bora leo umenyamaza. Hiyo ndio hali. Kimuuliza mtu alipotoka kenda wapi, kenda kuzungumza na mwenzake tu, au kenda kuangalia mchezo, au kenda kunywa kahawa. Sasa utafanyaje? Unakubali tu, fanyaje? Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azifungue nyoyo zetu, aziweke vizuri, tuwe wachaji. Kwa hiyo darasa litaendelea hili, na nakuhakikishia nakupa na kitini cha kwenda fanyaje kujisomea wewe mwenyewe. Leo hapa ninazo chache, Lakini nyingi nyingi nataka wanafunzi wa daru ndio wazipate hizi. Wanafunzi ambao tunatangaza mashekhe, na ndio nawaambieni, so mtasoma hizo elimu zote mtakazosoma, lakini ni ala za kufanya uweze kufikia huku. Kama ukufika huku umejisumbua, lazima ufike huku.